Kinachoshangaza ni kwamba Simon Happy Godfrey Msuva amekuwa akifanya mazoezi sana na klabu ya Yanga pindi inapokaribia kufikia kwenye dirisha la usajili, manake imekuwa ni kawaida sana pindi Simon Msuva anapokuwa nyumbani, basi huwa anafanya mazoezi na klabu ya Yanga. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini na sababu kubwa ni ipi ama kinachomfanya na kinachompa jeuri ya Simon Happy Godfrey Msuva kufanya mazoezi na klabu ya Yanga huwa ni nini? Haimaanishi kwamba Simon Msuva kuweza kufanya mazoezi na klabu ya Yanga kwamba labda tayari ameshasajiliwa ama pengine kuna dalili, lakini inaonekana kuna kitu ambacho mimi na wewe pengine hatukijui na bado hakijafahamika, lakini hatujajua ni kwa nini maamuzi yake huwa yanampeleka afanyage mazoezi na klabu ya Yanga, licha kwamba sidhani na sitaki kuamini kwamba endapo ikatokea nafasi ambayo imefikia wakati rasmi kabisa wa Simon Msuva kuja kwenye klabu ya Yanga na pengine labda akasema kwamba labda ni heri akachezee klabu ya Simba. Kwa hiyo hii ni dalili njema ambayo kesho na kesho kutwa inaweza ikawasaidia sana klabu ya wananchi. Lakini baada ya kuweza kuonekana kamera zikiweza kumnasa akiwa na yeye anafanya mazoezi pamoja na wachezaji wa klabu ya wananchi, huku kama tunavyoona kabisa kwamba pia aliweza kuonekana mchezaji kutokea DRC Congo wa AS Vita Club ambaye alikuwa ni Jonathan Lombo, pamoja pia na Simon Msuva ambaye pia bado mkataba wake yupo kwenye timu nyingine na bado sio nafasi yake sahihi ya kuweza kusema kwamba labda pengine atasajiliwa na klabu ya Yanga, bali ni mazoezi tu binafsi ambayo imekuwa ni kawaida yake sana kupendelea kufanya mazoezi pindi anapokuwa kwenye likizo ndogo ndogo, amekuwa akifanya mazoezi na klabu ya wananchi. Na pia kumekuwa na tetesi kuhusiana pia na mchezaji kutokea klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuonekana pia bado nira, lakini pia na rada ambayo inaonekana kabisa kwa klabu ya wananchi ni kutaka saini ya mchezaji huyo ambao ameonekana kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatengeneza mazungumzo mazuri na wanatengeneza pia mvutano ambao ni wa kipesa wa kuweza kumshawishi Mohamed Hussein, licha kwamba kwa dirisha dogo la usajili naweza nikasema kwamba klabu ya Yanga itakuwa imeweza kufeli, bali kwenye dirisha kubwa la usajili hapa ndo naambiwa kabisa kwamba kuna nafasi kubwa ya mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuweza kutakiwa na klabu ya Yanga kwa 100%, na huku tena wakiwa wameweza kujiwekea pia mnada na ofa nono kuweza kumchukua mchezaji huyu, kwamba pindi endapo kama atakunjua roho baina ya wakala wake pamoja pia na mapenzi ya mchezaji huyu, kama endapo itakuwa ni kuonekana pia anataka kuweza kufanya mabadiliko na kutafuta changamoto nyingine kwenye timu nyingine, manake ni suala la muda tu kwamba Yanga tena kwa kupitia mwekezaji wao GSM yuko tayari kuweza kuweka pesa na ofa nono kuweza kumsajili mchezaji huyu Mohamed Hussein Zimbwe Junior, licha kwamba kutakuwa na changamoto baina ya mvutano, kwa sababu pia na imani kwenye klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior bado anahitajiwa na bado anastahili kuweza kuwepo kutokana pia na kiwango cha muda mrefu ambacho amekuwa akikipambania na akiwa bado katika ule ubora ambao bila shaka watu wengi sana wamekuwa wakimsifu kutokana pia na kumaintain status yake na ubora katika klabu ya Simba. Cha msingi tukutane kwenye comment kuhusiana pia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutakiwa na klabu ya wananchi kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia na kuhusu pia Simon Msuva kufanya mazoezi na kupendelea kufanya mazoezi na klabu ya wananchi. Hii ni Hatuboi Media.